Pacha wa Kajala ilianzia wapi?
Pacha ya Kajala ilianzia mtaani kwangu, sehemu ambapo nakaa. Waliniona wakawa wananiita Pacha wa Kajala, na mimi mwenyewe kwanza sikuwahi kufikiria eti kwamba itakuja kutokea mimi nitaitwa Pacha wa Kajala. Hapana. Ila nakumbuka ilianzia toka nikiwa sekondari, kipindi hicho nanyoa zangu tu kawaida. Vile mafuta mafuta bado sijajua kupaka nini. Kuna mkaka alikuja akaniambia, akasema hongera unafanana Kajala. Nikasema tu asante, lakini si unajua mtu bado hujaweka ile maanani kihivyo. Nikapotezea. Sasa hizi siku za mbeleni, siku zinavyozidi kwenda maisha yanabadilika. Ndio hivyo watu wakawa wananiita Kajala, Kajala ni mimi baada ya kuanza kunyoa, lakini sikuwahi kufikiria hilo jina kabisa. Hivyo.
Walikuwa wanakuita kwa kufanana lakini au na kunyoa pia?
Kufanana.
Kwani shule ulikuwa unaweka wewe?
Hapana.
Lakini unafanana umbo fulani hivi, Kajala huyu hapa.
Kajala, yes. Kwa ndio hivyo mtaani mpaka sasa hivi wananiita hivyo. Na mimi nimelipokea, sio vibaya, mtu akikupa kitu huwezi kukataa.
Baada ya kupewa jina la Kajala ndo ukaanza kumfuatilia rasmi.
Nimeanza kumfuatilia Kajala muda toka anaigiza hizo movie zake kina Kanumba, muda sana kina Ray, muda sana. Sema ndio hivyo, si unajua mtu usipojua kitu fulani kwa hiyo unachukulia tu ile poa.
Ulikuwa uoni kama unafanana naye kipindi hicho?
Nilikuwa mimi sioni. Lakini si unajua mtu akianza kukuita Kajala, Kajala. Sasa kuna muda mpaka naenda kwenye kioo najiangalia, nikasema hebu ngoja nijiangalie. Lakini nikiona mbona sioni chochote, lakini nazidi tu hivyo, watu wananiita nazidi kukubali. Sina jinsi nitafanyaje.
Kwa nini Pacha wa Kajala Instagram? Yaani ndo kama brand name yako ambayo unaitumia.
Kwa nini Pacha wa Kajala? Kwa sababu hata wakati nimeanza kufanya interview kwa Skywalker ilitambulika hivyo, Pacha wa Kajala. Na hii kuhusu Pacha wa Kajala, mimi mpaka kuanza kutumia kwenye Instagram Pacha wa Kajala ilikuja kutokana na jinsi mtaani walivyokuwa wakiniita. Kwa hiyo ikabidi tu nisema hebu ngoja nifungue account kwa kuandika Pacha wa Kajala. Nikaanza kuposti hivi picha vyake hivyo, lakini ilikuwa haijakuwa kihivyo. Baada ya mimi kufanyiwa interview ndo nikaanza kupata watu kidogo, bado ni changa, haina watu wengi sana.
Kwa nini usingefungua Instagram account yako sawa as Pacha wa Kajala lakini zikawa picha zako? Kwa nini picha za Paula na picha za Kajala? Why yeye na sio wewe?
Kama ukiangalia kwenye account yangu picha zangu zipo.
Yaani kwa nini Kajala anakuwepo? Kwa nini usingejiweka like unajiita Pacha wa Kajala alafu ni picha zako tu? Yaani mtu akuti, yani hakuna shobu zile.
Nimefanya hivyo ili watu wanijue zaidi, kwa sababu pia nimejitambulisha kwa jina hilo hapo. Kwa hiyo unapojitambulisha kwa jina fulani na watu wanapozidi kukufuatilia, lazima utafute kitu ambacho pia kinakutambulisha kwa wewe ni mtu fulani.
Kufanana peke yake si inatosha? Kwani mpaka lazima ziwe picha za Kajala?
Pia inaweza ikategemea na mapenzi ya mtu alionayo.
Unampenda sana Kajala eh?
Nampenda, kwani simpende? Na
Nyumbani wanaichukuliaje? Wanakuita Kajala pia? Wanakuitaje? Ni jina lako au inakuwaje?
nyumbani katika familia yangu, wanaita jina langu nyumbani, lakini wananiambia tu unafanana na mtu fulani hivyo.
Kujifananisha naye haikuletei changamoto fulani?
Changamoto hapana. Labda tu changamoto za faida, na nilishazoea kuziongelea katika interview zilizopita. Ndio hivyo, kama nishapanda daladala bure na kuna sehemu nilikuwa nadaiwa pia nikasikulipa, nikaambiwa tu niache. Kwa hiyo ni faida ambazo pia nimezipata. Lakini kwa upande wa kusema eti negative, hapana, sijawahi kukutana nazo.
Kwa ni positive mwanzo mwisho.
Ni positive mwanzo mwisho.
Ukiachana na masuala ya nauli, sijui kudaiwa bla bla, kitu gani kingine ambacho unakipata zaidi ya hicho?
Kingine kwa sasa hivi hapana, labda mbeleni sijui. Kwa sasa hivi hapana, zaidi ya hivyo vitu ambavyo nimekwambia, hivyo tu kuitwa sana njiani kipita Karume, sijui Mbagala, sijui wapi, ni hivyo. Kwa
Kwa una muda gani toka umeanza kujiweka kwenye hii level?
ukimaanisha
Muda uliotumia wewe kujiita Kajala mpaka sasa hivi ni muda gani?
hiyo muda imeanza 2022 mnahisi mwishoni mwishoni. Mtaani ndo alianza kuniita hivyo, sehemu ambapo nilihamia. 2020 mwishoni mwishoni ndo watu walianza kuniita hivyo mpaka sasa hivi.
Umewahi kukutana naye?
Hapana. Na natamani kukutana naye. Japo sijui yeye akiona hizi interview anachukulia vipi. Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Alafu ukiangalia yule ni mtu maarufu. Huwezi kumforce kumwambia Kajala nataka kukutana na wewe. Ila kwa mapenzi yake mwenyewe, akishaona kuwa nina shabiki wangu fulani ananipenda na anatamani nionane naye, kama ana utu hawezi akaacha.
Hujawahi kumDM?
Kumdm hapana, na sikumbuki ama nishai kumdm, hapana. Jibu ni hapana.
Harmonize.
Hapana.
Kapo yao ulikuwa unaionaje?
Kapo yao ilikuwa ni nzuri ilivyokuwa inaenda. Hata wakati wapo kwenye kapo nilikuwa na posti posti vipicha picha na wasifia sana. Lakini baada ya ku break up nilifuta. Nilifuta. Baada ya ku break up nikafuta. Hizo post ambazo wako pamoja nilifuta. Sasa wameachana, sasa na posti nini sasa? Labda nimposti yeye tu kwa kuwa nampenda.
Yaani kuachana Harmonize na Kajala wewe ukafuta picha zao ili kuumiza.
Nilifuta, sema chochote kinachoendelea. Kwa mfano wewe upo na mpenzi wako umeachana. Ulikuwa unaposti picha zake, utaendelea kuendelea kuposti picha zake uko naye?
Unaacha lakini si haufuti, kwa lazima kufuta. Pale si Kajala yupo hata kama kuna Harmonize.
Walishaachana. Hivi unajua maana
Wewe ni shabiki wa Harmonize.
ni shabiki yake kimziki. Siwezi kutenga eti sio shabiki wake kwa sababu ya Kajala. Hapana. Mimi na maisha yangu naoishi na Kajala pia na maisha yake ambayo anaishi huko anakojua yeye. Kwa hiyo shabiki na Harmonize ninao. Anaimba vizuri, anafanya vizuri, ana sauti nzuri, nyimbo zake anaimba vizuri. Kwa hiyo lazima niwe shabiki yake. Haijalishi nampenda Kajala kiasi gani.
Kapo yao ulikuwa unaifurahia.
Nilikuwa naifurahia, naipenda. Wanavyo hivyo mara huku mara huku hivyo, si unajua maisha ya kistaa wanavyoishi, inabidi nawe ukubali nao hivyo hivyo.
Kwa hiyo ilivyokuwa inatokea time wanagombana, unafuta, wanarudiana, unarudi tena kuposti au ilikuwa?
Wakigombana unafuta, wakirudiana unarudi na kuposti, maisha yanaendelea. Sasa wamerudiana, sasa wakisharudiana watu tunawarudisha tena kwenye mtandao, ndio hivyo.
Naona pia una picha za Paula.
Picha za Paula ya zilikuwepo, lakini nahisi sasa nimefuta.
Kwa nini?
Nimeamua tu kufuta.
Haumfagilii sana.
Siwezi kusema kwamba simfagilii Paula. Siwezi kusema hivyo kwa sababu ni mtoto wa Kajala. Na mimi Kajala ukiangalia nampenda. Kwa hiyo nimefuta tu kwa sababu zangu binafsi.
Zipi hizo?
Sababu zangu tu siwezi kusema. Kwa sababu sio kila kitu lazima kisemwe. Vingine unabaki navyo.
Simu yake iliwahi kukuattack kwenye comments mpaka ukafuta.
Hapana, haijawahi. Ila tu kuna comment baadhi ambazo huwa zinakuja, oh usifananishe sijui nini. Sasa unabaki tu unaangalia kwa sababu wewe mwenyewe sio kwamba umetaka au umewalazimisha watu wakuite, ila ni watu wenyewe wanakuona unafanana na huyo mtu. Kwa hiyo huwezi kuzuia. Ndio maana mimi nasema hii ni neema tu. Siwezi jua kwa sababu gani mimi Mungu kanipa muonekano huu au Mungu amewapa nini watu kuniona mimi nafanana kama Kajala. Siwezi kuwazuia. Hizo zote ni baraka na siwezi kujua Mungu anataka kunipatia kitu gani. Kwa hiyo ni hivyo.
Unafanya nini? Yaani we ni nani? Ukiachana na tunakuona muonekano wako Kajala, labda nawe ni mwigizaji Bongo Movie, umewahi kuigiza au whatever.
Hapana. Mimi nimesoma, nishai kufanya interview nikasema mimi nimesoma journalism. Yes, lakini kazi sikubahatika kupata kulingana na vichangamoto watoto wa kike unaelewa. Yes. Baada ya hapo nikajaribu kutafuta kazi sehemu zingine tofauti na fani ambayo nimesomea. Nikapata supermarket. Supermarket ikaja tena tofauti na jinsi ambavyo nimetegemea. Ndipo ambapo nilipata wazo la mimi kuanzisha ice cream. Yes, nikawa natengeneza ice cream napeleka shuleni nauza hivyo. Sema sasa hivi nimeacha kulingana na mazingira, hali ya hewa hairuhusu watoto baridi hivyo. Lakini hali ya hewa ikikaa vizuri narudi mzigoni. Yes.
Auigizi kumbe?
Kuigiza pia hiyo fani ninayo na nimeshuti ni kipindi lakini kipo katika mfumo wa kuigiza kinaitwa reality show DRX. Tumeshuti siku chache zilizopita, ndo tunasubiri sasa tujione vitu gani tumevifanya mle.
Na nani?
Kuna director mmoja hivi, hiyo nini inaitwa Hani TV, bado ni mpya, nahisi itazinduliwa hivi karibuni.
Ipo online au mainstream?
Bado haijawa online kabisa. Yes.
Walikupataje? Walikufuata DM au ni watu unaojuana nao?
Waliniona tu, wakapenda casting yangu, wakaniambia tufanye kitu basi.
Walikuona wapi?
Nilikuwa naenda huko Mikocheni. Yes, Mikocheni.
Mazingira mliokutana nayo, ulikutana nao wao, yani aje?
Mazingira nilikuwa ambayo nimekutana nayo, nilikuwa naenda kwenye maombi. Nilikuwa kwenye maombi ndo nikakutana naye, akaniambia hivyo.
Haujawahi kupata changamoto ambayo ukasema like Sawa, nafanana na mtu fulani, nimekibeba hicho kitu, naenda nacho, lakini kuna changamoto ambayo unakutana nao kujifananisha na mtu, lakini kwa sababu unampenda na watu wanakufananisha, na unaweza kuona labda hii pengine ni njia mimi kufika sehemu fulani, siache acha niende, lakini kuna kitu ambacho kipo kinakuumiza au uliwahi kufanyiwa, kuoneshwa mashabiki kwenye comment mtaani.
Siwezi kusema kama mara nyingi nahisi ni comment, lakini siwezi kusema hizo comment zao mimi zinaniumiza. Wao waendelee kucomment ambavyo wanataka wao, lakini mimi najua nahitaji nini, mimi najua akili yangu ina focus kwenye kitu gani. Kwa hiyo wao kucomment ujinga, mimi sijali chochote. Wao waendelee tu kucomment, na baada ya hapa si wataona zitakuja comment nyingi tu, nazipokea pia, mbaya nzuri, kwa sababu sio kila mtu anakupenda au kila mtu utataka kuongelea kwa mazuri. Yaani jua kabisa kuna positive na negative. Kwa hiyo vyote navipokea.
You look very smart. Wewe unataka nini?
Yani kikweli nataka vitu vingi, lakini kikubwa nahitaji watu wanaonitazama wanione nina uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Ukiachilia mbali utangazaji, waone nyuma ya utangazaji kuna vitu vingapi ambavyo naweza nikafanya. Mimi naweza nikafanya matangazo, naweza nikapromote biashara, pia naweza nikafanya movie, ya vitu vingi. Kwa hiyo kitu ambacho pia ni ambacho nimekaa hapa ambacho nakiomba, najua makampuni yako mengi sana. Makampuni ya kufanya matangazo, sijui simu, sijui nini. Waone vijana ambao pia wanachipukia, ambao wana uwezo wa kufanya kitu. Mimi na jamii naweza. Yaani mpaka nasimama naongea hivi, mimi naweza. Siongei tu kwa sababu nataka labda niwe maarufu au ili mradi mtu anione na friend tumemuona, hapana. Naongea kwa kumaanisha. Wanione mimi na kitu, naweza nikafanya kitu. Kwa sababu wakisema haya makampuni, wakisema wang'ang'anie tu watu ambao tayari walishakuwa, wameshajitafuta, wameshajipata, wana pesa zao, au warudie katika kufanya matangazo, wakati kuna watu wengine wana uwezo wa kufanya vitu vizuri tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba makampuni, kama wananisikia kwenye makampuni, waangalie, wawape nafasi vijana ambao wanaweza wakafanya kitu, na wasing'ang'anie tu watu wale wale kila siku. Hiyo italeta chachu pia kwenye jamii. Kwa mfano mimi leo nikifanya tangazo hata moja, nikalipwa vizuri, tukafanya tangazo likaenda vizuri, kuna leo na kesho atatokea mwingine tena atahitaji msaada kama mimi vile ambavyo nimekuja hapa, hii itafanywa interview. Pia atapitia njia hizi hizi tena, inakuwa mimi virahisi tena kwa huyo mtu mimi kuweza hata kumpushi sehemu fulani au kumpa mawazo fulani kulingana na kule ambako nimetoka. Kwa hiyo makampuni wasiwang'ang'anie watu wale wale, wajue kabisa kuna watu wana vipaji wanaweza kufanya vitu. Hiyo pia itasaidia. Yaani kwanza hiyo ni njia pia ya ajira tosha kuliko kung'ang'ania watu wale wale. Ni hivyo.
Auoni kwamba kujifananisha na mtu sawa, makampuni yapo, watu wanataka vitu unique, watu wanataka ubunifu, and then unapita kwenye njia ya Kajala, watu wakikuangalia, wakimwangalia Kajala wanaona it's the same, hakuna kitu kipya kwa nini tusiende kwa Kajala? Haujafikiria hiyo inaweza ikakukosesha some opportunities, labda utafute kitu kingine nje ya kupita kwenye njia za Kajala?
Kwanza ngoja niseme kitu, mimi sipiti kwenye njia za Kajala. Kajala ana staili yake anaoishi na mimi na staili yangu anaoishi. Akili nilionayo mimi na akili ambayo anayo Kajala ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata kama tukiwekwa leo mimi hapa, Kajala hapa, kila mtu aongee cha kwake ambacho anaongea, au tu kwa mtazamo watu angalie, tuko tofauti. Japo kuna hizo vitu ambazo taswira wanaziona binadamu kwa tunafanana, lakini kila mtu ana kitu chake tofauti.
Kwenye huu muonekano wako wa nje kufanana na Kajala,
Mimi naamini hatufanani sana. Na najua na mimi pia na kitu changu katika muonekano wangu, kuna kitu changu ambacho ninacho ambacho Kajala hana.
lakini una
Na Kajala katika muonekano wake ana kitu chake anacho ambacho mimi sina. Kwa hiyo haiwezi kunizuia mimi kupita katika njia ambazo nastahili kupita, eti kwa sababu tu ya hiki kitu, hapana. Kwa sababu Kajala alishazoea kumuona sehemu fulani hivyo hivyo, anafanya hivi, anafanya hivi. Leo hii mimi kampuni ikinichukua kufanya kitu na wao, lazima wataona utofauti, kwa sababu sidhani kama tunaendana kwa kila kitu. Tuko tofauti sana. Kwa hivyo, kwa ninaomba tu, yani ombi langu kubwa, wao makampuni wanaofanya biashara, wanaotaka kutangaza vitu vyao, wanione mimi binti mdogo tu na kitu cha kufanya. Nina uwezo wa kufanya hivyo ambavyo wasanii wengine wanavifanya.
kama vitu gani
Kama hivyo matangazo.
zaidi ya matangazo ni nini?
Ndo zaidi ya matangazo, unajua mtu unapoanza kutoka sehemu moja Sehemu moja inakupeleka, yani kutoka sehemu moja inakuzalishia kitu kingine. Kwa hiyo siwezi kusema ukiacha na matangazo kuna kitu gani ambacho ninacho. Vitu vinajizalisha vyenyewe. Unapopata nafasi sehemu ya kwanza, kinajizalisha kingine kuingia sehemu ya pili. Kwa hiyo mimi sana navyoongea hivi, unaweza kuniona na vitu vichache tu, lakini ninapopata nafasi, nitakapopata nafasi, kuna kitu kingine utakigundua wewe. Utaniita tena na utanifanyia interview, nitakwambia hivi, nitakujibu, utaniona tena sehemu nyingine hivyo. Kwa hiyo vitu vinaenda hivyo.
Kwa jinsi ninavyokuona ukitritiwa kitu fulani unaweza ukakifanya. I believe unaweza ukaigiza kama ukipata nini. Kwa nini unakimbilia makampuni kwenye masuala ya biashara? Why makampuni na sio sehemu zote ambazo unaweza ukapata nafasi na ukafanya kitu ambacho uko nacho?
Mimi sikimbilii makampuni tu, ninaongea kwa sababu nimetolea mfano. Makampuni wengi wanawapa sana fursa watu maarufu waliojulikana ambao tayari walishatoboa, washajipata. Ndio maana nimetolea mfano huo. Lakini nafasi zipo nyingi kwa mtu ambaye anaona mimi na kitu ambacho naweza nikafanya na yeye, tunaweza tukafanya. Mimi niko tayari, najiamini, ndio maana nasema hivi, niko tayari.
AkikuDM Kajala, uache kumpost, sawa? Ufute jina lile pacha wa Kajala, utafanya?
Nitafanya, si ametaka yeye, nitafanya kwa sababu naamini hata mimi pia na njia zangu. Hata uone labda nikitumia jina langu nitaendelea, Mungu, yani kama kitu Mungu amenipa ni cha kwangu, kitabaki kwa cha kwangu. Hata kama akisema nifute picha zake, mimi niko fresh tunafuta. Siwezi kuforce eti oh Kajala naomba nipost kwa sababu nakupenda. Mtu ameshasema futa, futa, na nitafuta kweli.
Uliwahi kuwa attacked na timu yake, labda timu Paula ama Kajala kwenye kupost post?
Hapana. Hapana hata siku moja.
Anafanya mazoezi sana, yuko gym. Wewe mbona tu?
Yuko gym ndio, mimi siko gym ila yuko gym. Ndio maana nikakwambiaje katika maisha tunayoishi hatuwezi tukafanana.
Mazoezi ni afya pia, kwa nini usifanye? Inakutosha jinsi ulivyo inakutosha.
Sikia nikwambie, kuna aina nyingi za mazoezi. Kuna aina ya mazoezi ambayo anafanya Kajala ambayo watu wanaona kila siku kwenye mtandao, na kuna mazoezi ambayo mimi nayafanya binafsi ambayo hayaonekani. Kwa kila mtu ana mazoezi yake. Kwa sababu nishai kumsikia daktari mmoja akasema kuna aina nyingi za mazoezi, lakini sio kwamba tu mazoezi lazima mtu anyanyue mavyuma afanye hivi hivyo. Kuna aina nyingi sana ya mazoezi. Huenda labda kuna aina nyingine ya mazoezi mimi naifanya ila watu hawawezi kujua. Nikwambie kitu, mimi ningekuwa sifanyi mazoezi au sijishughulishi katika swala zima la mazoezi, yaani nisingebaki katika muonekano huu ambao ninao. Ningekuwa labda na minyama, ningekuwa na manini, yani ovyo, yani sieleweki. Lakini naeleweka, wewe unanionaje?
Yaani umbo lako wewe ndo, yani ukijiachia hapo unaongezeka zaidi au?
Yaani niko hivi, hivi, yani unajua maana ndio niko hivi hivi.
Yaani ndo uko hivi hivi. Uongezeki upungue.
Siongezeki, sipungui, niko hivi hivi. Miaka huko niko hivi hivi.
Huku chini umemzidi kidogo Kajala, mashallah.
Namshukuru Mungu.
What kitu gani ambacho unaona wewe Kajala hana and then unawish angekuwa nacho ambacho wewe unacho, kusema pengine hauna, lakini ukasema kwa jinsi Kajala alivyo, jinsi umeanza kumfuatilia, angekuwa na kitu hiki, angekuwa sehemu fulani ambayo ni better zaidi ya hapo.
Siwezi kupongelea mtu kusema angekuwa na kitu hiki ingekuwa beta. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu amempa. Na mimi naamini nina kitu ambacho Mungu amenipatia. Kwa hiyo siwezi kumwongelea mtu angekuwa na hiki ingekuwa vizuri zaidi. Yaani yeye ni binadamu na mimi ni binadamu. Kwa hiyo siwezi kumkosoa mtu.
So unampenda, lakini mtu ambaye unampenda kuna vitu unakuwa unaviona unatamani awe navyo,
Sawa, nampenda ndio, lakini siwezi kusema eti niongelee katika interview watu wanione. Aidha labda nikikutana naye tukishaanzisha ukaribu huo wa kusema naweza nikamwambia kitu akanielewa asichukie, hapo nitaweza kusema. Lakini hivi hivi tu no.
lakini kipo unakiona,
Uone kikawepo ama kisiwepo.
lakini asilimia kubwa kipo
Kipo, yes. Ila siwezi kusema.
kwenye vitu gani? Mahusiano yake, maisha yake, drama ambazo zinaendelea kati yake akiwa na mtu.
Sana sana labda tuseme kwenye mahusiano. Ngoja niseme kitu. Katika mahusiano mimi siwezi kucheka msanii anavyotoka anaingia mwanaume huyu, anaingia mwanaume huyu. Unakuta kweli amependa kweli, lakini mtu anayekutana naye ndio hayupo katika mawazo yake. Yaani mawazo ya kati ya mpendwa, mpenda na mpendwa.
Mawazo hayafanani. Lakini kama unakuta mtu lengo lako moja na la huyo ulionaye moja, mbona mnafika? Kwa hiyo huenda anafanya vile ili kutafuta mahusiano yaliyo sahihi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Iliwahi kutokea mtu akataka awe na wewe kwenye mahusiano kwa sababu tu you look like Kajala?
Hapana.
Kweli?
Hapana. Huenda ananiogopa. Si unajua ukiwa mtoto mzuri napo ni shida. Unaniona labda ananiogopa. Unaweza kuwa mzuri lakini watu wanashinda jinsi ya kukwambia.
Kuwa na wewe ni expensive sana, eh?
Siwezi sema chochote.
Kawaida tu.
Kawaida. Siwezi sema chochote kwa sababu mimi ni binadamu. Hata wanaotamkiwa si nakupenda na wenyewe pia ni binadamu. Kwa hiyo siwezi kusema eti mimi kwa sababu ni mzuri kwa na mimi ni expensive. No.
Hauhitaji gharama nyingi sana.
Sisemi chochote.
Wewe unapenda mtu awe namna gani awe na wewe? Yaani mpaka mtu awe na mimi pacha wa Kajala, yani lazima profile yake iwe hivi.
Kwanza kabla hilo swali uliloniuliza, kwanza hapa kwenye nilipo na mtu
Profile yake kwa
mstaarabu, haongei sana, smart, anamjua Mungu, midevu, napenda midevu.
mtu wa Mungu.
Ana midevu kwa naipenda. Kwa hivyo.
Maisha mazuri kidogo.
Pia namshukuru Mungu, tunaendelea kupambana, ndo kama hivi tunajaribu kutafuta nafasi. Yes, kwa sababu mtu huwezi kuwa na ndoto tu ishie hapa. Lazima kuna ndoto nyingine mbele ambayo unatamani kuifikia, kwa sababu maisha ndio yanabadilika kila siku. Kwa hata mimi nahitaji pia kufika sehemu. Yes.
Anakutim.